Afu nyimbo ya Shaggy kuna sehemu inaimba Bila shaka mmesikia. Asante sana. On the stage right now, moja ya mtu ambaye atakuja kuvunja mbavu zetu kutoka Cheka Tu anaitwa Konkara Master. Tumpokee kwa makofi mengi sana na shangwe la kutosha kwake Konkara. Konkara Master, Konkara yeah, Konkara Master, Konkara yeah. Yeah. Baga baga tege ben tege bege babango bege jege dege baga baga bege dega ndaga ba. Asante sana Konkara Master. Uko vizuri. Uko vizuri.
Yes.
Sasa mimi naenda.
Yeah, poa poa. Shukran. One love.
Haina shida.
Yes.
Wagwan.
Good man.
Good.
Mambo vipi ladies and gentlemen? Yeah, unajua tumetoka Dar, tumesafiri. Sasa hamna kitu kibaya kama unasafiri na watu alafu wanapiga stori za ajali kwenye gari umo umo. Alafu mbaya zaidi mfano wanatolea upande wetu. Alafu sijui kwa nini kwenye gari kama ununui chakula, mifano ya kutisha inakuwa upande wenu. Unasikia tu ile ajali iliua watu, ni umri huu dogo huyu. Na watu wa mbugani wanasema ukimwona simba au chui unatakiwa usizi, utulie, unaganda. Sasa umepita Ngorongoro, umeona simba umekaa hivi kama mti. Sasa simba anasema ile mingine mirefu napanda huu. Mti unaanza kunena kwa lugha, kwa jina la Yesu. Na mtoto wa mjomba wangu amegraduate mwaka jana form 4. Amepata division 4 D1. Alafu cheti amekifanyia lamination. Mjomba anasema huyu amependa hiki cheti. Alafu form 4 ukifeli matangazo ya kazi huwa yanakuwa mengi. Wewe umekaa na washua unasikia tu ili kupata kazi uwe na D1. Alafu una sifuri. Alafu wanatagi mshahara 800,000. Babako mlinzi anapata 70,000. Mzee anapata makasiriko. Na kwa upande wa mahusiano, mimi nilianza mahusiano primary secondary nikiwa form 2. Nimewahi kuandika barua ya mapenzi. Nikamapproach mtoto wa mkuu wa shule. Kwenye barua katikati, kwa vile barua ilikamatwa na mkuu wa shule. Mkuu wa shule akasema huyu dogo ataisoma asembo. Kumbe katikati ya mstari niliandika niko tayari kuchoma shule kwa ajili yako. Kwa hiyo msala sio barua, msala ni kuchoma skuli. Na mimi nilikula kiapo tu kawaida, lakini mkuu wa shule alisoma ile barua kama movie ya Sarafina hivi anaiona hivi. Kwa sababu kuna mawili, mkuu wa shule akapiga hesabu, nikizingua hapa nimekosa ajira. Sasa unajua kuna ile watu wana trend shuleni kwa kuwa wanajua mathematics, physics, biology. Mimi nilikuwa na trend na hiyo kitu hiyo, kuchoma shule. Tembeza madarasa yote. Form 1 wanaulizwa huyu nani wa kuchoma shule? Tumchape tumwache. Nilichapwa fimbo na miti tofauti. Yaani nikipita hapa mtu wa mparachichi, nikija huku mpapai. Na by the way mimi natokea Mbeya. Mbeya ndio sehemu pekee ambapo kuna chuo kimoja kinaitwa Bethania. Hicho chuo kigezo ili uweze kujiunga, cha msingi wewe unapumua tu. Yaani kwa chuo ada unapeleka hata mahindi, hawana mambo mengi. Lecture na certificate. Ndio wale ambao wakigraduate utasikia haikuwa rahisi. Mtu anasomea mapambo. Kwamba hata mtihani wa kupuliza mapulizo nao wakukesha. To be honest jamani. It wasn't easy. Madam. Na unafahamu kuna kitu kimoja ambacho nime experience. Mimi Mbeya nilikuwaga na nimelala usiku. Redio za Mbeya ziko tofauti na redio za Dar. Redio za Mbeya unaweza ukawa unasikiza kipindi cha mahubiri.
Alafu mdhamini mganga. Unasikia mchungaji anasema tunaendelea na mahubiri yetu ndugu yangu. Kabla tujaendelea na maombi, tupate wadhamini. Unasikia Dr. Ntuzu kutoka milima ya Ufipa, Sumbawanga. Dr. Ntuzu anauza majini kwa jumla na leja leja. Na kwa mawasiliano zaidi muone mchungaji. Asante sana. Buguruni kuna apartment moja iko pale, mnashare cable ya kuwasha taa, iko counter katikati. Kwa hiyo ukitaka kulala, mmoja anataka kulala, mwingine anataka kuamka. Zima mimi nataka kusoma. Kwa hiyo sasa anakutana na bisana mzee, mzee anataka alale, wewe kijana unataka usome, unasoma nini? Na katika maisha kuna vitu fulani ambavyo tuna struggle navyo kwa upande wa wachungaji. Kwa mfano redio hizo za Mbeya, kuna siku nimekaa nasikiza redio. Mchungaji, kuna watu wanapiga simu wanaotabiria wachungaji, si unajua? Mtu anapiga simu, mchungaji akapiga simu ya kwanza. Kijana unaitwa nani? Anaitwa Bakari mchungaji. Ndio, uko tayari nikutabirie ndugu yangu? Ndio. Uliwahi kuanguka na baiskeli? Sijui ulijuaje mchungaji? Hey. Na uliwahi kutongoza ukapigwa kibomu? Ni kweli. Nikaona mbona pambe, na mimi nikamka zangu pale. Wa. Nikajiunga kifurushi cha dakika 10. Kampigia mchungaji. Mimi nikamletea michezo, si unajua mchungaji akaita michezo na mimi nikaita michezo. Mimi nikajifanya peace kali hivi. Kama day fulani hivi wa kwenda. Ala mchungaji. Pastor akasema, ndio binti, unaitwa nani? Naitwa Asha kutoka Chanika. Mchungaji akasema, he he he. Uko tayari nikutabirie binti? Nikamwambia ndio mchungaji. Bwana anasema unatafuta Bwana ndugu yangu. Mimi nimekaza hapo, nimetulia, niko na hapa kuingilia kazi za watu huku nitaolewa serious hapa. Ila nilikomaa, Mako Dinda, Mako Stamina, msimamo ni huu. Sema hadi kieleweke. Ni kweli mchungaji, ni kweli. Nikawa nabubujika nalia. Eti ha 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 ha. Bwana anasema mwezi ujao unapata mimba. Sasa kwenye mimba hapo mambo yakaharibika. Nyie mnavyoona mimi nikipata mimba nitakuwaje kwanza? Sababu kuna mimba nyingine zina kisilani. Mimba haitaki maniu, imekaza. Twende taifa, mimba haitaki. Kula ndimu. Na kuna kitu kimoja ambacho wachungaji wanacho. Wachungaji, hakuna mchungaji Tanzania. Thank you bro. Blessed. Mbona mnampigia sana makofi brother? Hasa wadada, kuna nini? Na wachungaji wa Tanzania wana vitu fulani ambavyo vipo. Hakuna mchungaji ambaye ushuhuda wake hautishi. Yaani mchungaji anaweza akashuhudia kitu cha kawaida lakini the way anakiweka. Sasa, Mimi kuna kanisa nimeenda, pastor anasema naitwa mchungaji Mwaigibe. Mimi ni mtoto wa 12 katika watoto 13. Namshukuru Mungu nimepata elimu ya juu. Mpaka sasa nimefika kidato cha pili. Nikasema, unaweza ukachukulia rahisi kufika form 2 lakini kuna watu hawajafika. Wewe unasema yes no, unadhani ni rahisi. Ni Bwana. Nikasema Akaona huo tumekausha toe sadaka, akasema sasa, akachukua wabangi huo sasa. Kwa sababu mchungaji akiona kuna muuni ameingia chechi huwa anataka kuwa kama yeye ni juu ya muuni. Akasema miaka 20 iliyopita nilivuta bangi madebe na madebe. Nilipotaka kuvuta gunia ndipo Bwana akanitokea. Akasema mwanangu, mwanangu, fungua kanisa. Ndio nikafungua ile kanisa. Na Bwana akanipa kondoo ambao ndio nyinyi kondoo. Obviously anakuja kwa mademu. Unajua wachungaji ni watu kama sisi, nao wanapenda fiskali, uongo. Ila hawasemi si rohoni, spiritually. Mimi ni Michael Okoka siku moja church hivyo hivyo.
Nikasema pombe na mimi basi. Mimi pombe na kunywa obvious, sio mwongo. Sio sana lakini bia 6 7. Crate haifiki. Sasa ukiacha pombe kama huna hela, shetani anakuangalia kwa makini anasema, ukiacha pombe kama huna hela, shetani hana muda na wewe. Anajua huwezi kwenda popote. Na mimi nikakaza wiki 2, si nilifulia, niko ghetto naangalia tu TV. Kilevi ni movie. Naangalia matamthilia yale. Kibunda kimetoka laki kwenye simu. Hapo ndo nguvu ya shetani nikaanza kuiona. Nimekaa ghetto. Bana nyumbani kwetu ni mbali. Mapiano akaja dirishani na upepo. Kasikia tu hadi wewe, hadi wewe.